Nyingine, serikali ya Tanzania imetangaza kuchukua hatua ya kuwaondoa wafanyabiashara wadogo maarufu machinga kutoka maeneo yasiyo rasmi na kuwapeleka maeneo yaliyotengwa na serikali. Licha ya zoezi hilo hadi sasa kuendelea kufanyika kwa njia za utulivu na majadiliano, bado kuna kiwingu na shakashaka juu iwapo litafanikiwa. Kwenye Kinaga Ubaga leo nimemkaribisha Stefan Lusinde, makamu mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wadogo nchini Tanzania. Je, wamachinga wa Tanzania wako tayari kuitii serikali na kuyapa kisogo maeneo yasiyo rasmi? Kwanza kabisa, Bwana Stefan Lusinde, makamu mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wadogo nchini Tanzania, ni kukaribishe kwenye Kinaga Ubaga.
Asante sana ndugu mtangazaji wa Deutsche Welle.
Hivi karibuni Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo nchi nzima kuwa wafanyabiashara wadogo wanaofanya biashara katikati ya majiji na miji waondolewe haraka na kupelekwa kwenye maeneo yaliyotengwa. Utekelezaji huo tunaambiwa umeanza, lakini swali lililobaki ni kwamba wamachinga wako tayari kuondoka katikati ya miji na kwenda kwenye maeneo rasmi yaliyotengwa na serikali?
Labda mimi tu niseme kwamba kwa niaba ya Wamachinga Tanzania kwamba wamachinga siku zote hawajawahi kukataa maelekezo ya serikali. Kikubwa ambacho tumeendelea kukijadili leo ni wapi wanaelekea, lakini wamachinga hawa kwenye majiji haya ni wangapi kwenye maeneo yao, lakini maeneo wanayoenda ni yapi? Lakini je, maeneo hayo wanayoenda ni rafiki ya kufanyia biashara? Lakini nipende kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuliona jana Mheshimiwa Rais akiwapongeza ikiwemo mimi viongozi wa wamachinga wa mkoa wa Dar es Salaam. Wamefanya kazi kubwa ya kuwashawishi wenzao kuvunja vibanda vyao na kuhama na kuonesha muonekano wa sura ya nchi. Kwa hiyo sasa ninarudi kwenye hoja.
Bwana Lusinde, swala la kuwashawishi wamachinga kuondoka katikati ya mji kwenda maeneo yaliyotengwa na serikali ni swala moja, lakini utayari wa wamachinga wenyewe kuhama kwenda kwenye maeneo hayo ni swala jingine. Utakubaliana na mimi, sio mara ya kwanza serikali ya Tanzania kutaka kuchukua hatua kama hii, lakini mara zote hawakufanikiwa. Ndio maana nimeuliza tangu mwanzo, wewe ni kiongozi wa wamachinga, mko tayari kuondoka kwenda kwenye maeneo yaliyotengwa na serikali?
Na kikubwa ambacho nataka niseme, kuna baadhi ya maeneo ambayo tumekubali kuondoka. Kwa mfano, tumekubali kuondoka kwenye barabara kubwa ambazo zina sura ya nchi. Hili tumesema tunakubali kuondoka. Nimesema changamoto iliyopo ni maeneo ambayo tunatakiwa kwenda, lakini kukubali kuondoka, sisi tutakubali kuondoka, lakini tunapelekwa wapi? Hiyo ndio changamoto iliyopo. Kwa hiyo hawana maeneo rafiki kwa ujumla kwa 60% au 70% ya kutupeleka kuhakikisha kwamba tunaenda kuendesha shughuli zetu kwenye maeneo hayo.
Na mmekuwa kwenye majadiliano na serikali kwa muda sasa tangu tangazo lilipotolewa katikati ya mwezi Septemba. Hadi sasa mmeshakubaliana maeneo gani mtapelekwa, na kama mmekubaliana mnaridhika?
Kwanza moja, kuna wakati fulani kwa sababu serikali ni serikali inatukubalisha, lakini kwa upande mwingine kuna maeneo baadhi ambayo tunakubaliana. Kwa hiyo yale ambayo hatukubaliani kama serikali tunawaachia wao, wanatoa maamuzi. Mfano katika jiji hili la Dar es Salaam ambalo mimi nafanyia biashara, maeneo ambayo tunatakiwa kwenda kiukweli sio rafiki, lakini tukaitii serikali kwa sababu kuna maeneo ambayo tulikuwa tunafanya biashara kwenye maeneo hatarishi, hasa kwenye barabara kubwa. Kwa hiyo sisi ushauri wetu kwa serikali, hebu wajaribu kutatua hili tatizo katika muono wa kutatua tatizo hili kwa kudumu, sio zimamoto, nendeni hapa siku mbili wanaambia ondokeni, nendeni hapa.
Lakini Lusinde, haya unayoyasema ya kuitaka serikali ihakikishe maeneo inayowapeleka ni rafiki, mnayasema kwenye vikao? Kwa sababu ninafahamu kuwa mmekuwa na mfululizo wa vikao na viongozi wa serikali kujadili mustakabali wa hatua wanayochukua. Mnayazungumza haya kwenye vikao, na kama ndivyo, serikali inasema nini?
Tunayazungumza, na ndio maana umeona Mheshimiwa Rais leo katika jiji la Dar es Salaam hili, Mheshimiwa Amos Makalla alimaliza mkutano wake wa hadhara nafikiri takriban saa 5, kwa maana kumueleza Mheshimiwa RC kwamba je, sisi wamachinga peke yetu ambao tupo Kariakoo zaidi ya 12,000 tunakwenda wapi? Na sisi tumesema kama eneo litakuwa rafiki, Basi tutakuwa tuko radhi kwenda kwenye maeneo. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tunaishauri serikali ni wapi pa kuelekea, wapi penye eneo rafiki ambalo tunaweza tukafanyia biashara zetu.
Lakini Bwana Lusinde, changamoto hizo unazieleza leo ikiwa ni siku chache zimebaki kabla muda wa mwisho uliotolewa na mamlaka za serikali kuwataka wamachinga kuondoka hasa kwenye mji wa kibiashara wa Dar es Salaam. Katika kipindi hicho kifupi kilichobaki, unadhani haya unayoyasema yatafanikiwa kurekebisha miundombinu kwenye maeneo mnayopelekwa, kutafuta maeneo yaliyo rafiki na salama na ambayo vile vile kutakuwa na wateja? Litafanikiwa?
Mimi nasema sidhani kama litafanikiwa. Mimi nikurudishe nyuma kidogo katika swali lako hilo mkuu. 2016, 2016, 2017, marehemu rais wetu wa awamu ya tano marehemu John Pombe Magufuli alitoa maelekezo na maagizo kwa viongozi wetu wote wa halmashauri na majiji na wakuu wa mikoa wawaache wafanyabiashara hawa wadogo wadogo wafanye shughuli zao bila kubuguziwa, lakini wawatengenezee mazingira na miundombinu ya kutosha kwenye maeneo rafiki wakafanye shughuli zao. Takribani huu ni mwaka wa tano, hatujawahi kuona utekelezaji huo. Sisi tunayasema haya tokea hapo mpaka leo kwamba tunahitaji tusigombane na serikali, tunahitaji maeneo, na ndio maana leo sisi kwenye maeneo walau hata tuliokuwepo tutengenezewe mazingira kwenye maeneo hayo ili tuendelee kukaa wakati serikali na tafakari wapi pa kutupeleka.
Umesema Bwana Lusinde mnalenga kuepusha rabsha na kugombana na serikali, lakini nikikusikiliza unachokisema, muda ni mchache, maeneo yaliyotengwa bado hayajarekebishwa na inaonekana hamridhiki.
Ndio.
Kuna uwezekano wa kutokea msuguano kati yenu na serikali katika siku chache zinazokuja?
Sidhani kwa namna tunavyoenda, kwa sababu ni kweli, kwa sababu kila mmoja na mtazamo wake, lakini sisi ushauri wetu kwa serikali waendelee kutusikiliza, kwa sababu sisi ni watiifu, ili tusitokee hizo la kuongeza.
Nakubaliana nawe Bwana Lusinde kwamba ni watiifu na mnataka kuisaidia serikali, lakini tunazungumzia uhalisia. Kwa mfano Dar es Salaam, mkuu wa mkoa ameongeza siku 12, lakini nikikusikiliza inaonekana ni siku hazitoshi, maeneo hayawezi kuwa tayari na serikali itataka mtekeleze agizo lake. Nini kitatokea?
Siwezi kukuthibitishia kwamba nini kitatokea, lakini uhalisia kwamba kwa sababu unajua haya maeneo ambayo watu wanafanya biashara uelewe, na Mheshimiwa Rais jana alisema kwamba ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo kama unaweza ukamtoa mtu kwenye eneo la riziki ambalo anapatia riziki, alafu ukamwelekeza kusikojulikana, kiukweli naamini hawezi kuridhika. Pamoja si kauli ya mimi kiongozi kutaka kusema hayo, lakini kiukweli yeye binafsi hawezi kuridhika, na sisi hatutamani tukafika huko.
Lakini Lusinde, nyinyi viongozi wa shirikisho la wamachinga nchini Tanzania, mnaepuka vipi lawama katika tatizo hili la wamachinga mjini Dar es Salaam? Kwa sababu nyinyi ni viongozi mnaotakiwa kutetea maslahi ya wamachinga, lakini vile vile kuwaambia ukweli na hata kuwasaidia kuwapanga. Wewe unatembea katikati ya mji mkubwa wa Dar es Salaam, wamachinga, wafanyabiashara wadogo wanapanga bidhaa hadi katikati ya barabara. Ndio umachinga huo?
Kipindi kilichopita tulipewa uhuru mkubwa, na ndio maana haya yalitokea. Kwa hiyo kilichotokea watu wakajiachia. Kwa hiyo sisi kama viongozi sasa hivi tunachokifanya kuhakikisha kwamba watu wanaofanya biashara kwenye maeneo ambayo tunaamini sio rafiki, na watu wanatoa zile bidhaa kwa sababu wanaamini kweli walipokuwa wanafanya biashara ni maeneo ambayo ni hatarishi katikati ya barabara, unazuia watu wengine kufanya shughuli zao.
Kwa unavyofikiri, kwa dhati kabisa, inawezekana nchini Tanzania wamachinga wakaondoka kwenye maeneo yasiyo rasmi wakaenda kwenye maeneo yaliyotengwa rasmi na serikali na wasirudi kwenye maeneo ambayo kwa muda mrefu wameonekana kuwa kero? Inawezekana kweli?
Na ni kweli swali muhimu, inawezekana kama tutashirikishwa kwenye hayo maeneo muhimu, lakini utambue kwamba lazima miundombinu na mainjinia wetu wanapopanga miji mipya waelewe kuna kundi kubwa la watoto wa darasa la saba ambao wanafanya mitihani wanafeli, wanakuja kwenye shughuli hizi. Kwa mawazo yangu, lazima turudi vijijini kwenye mikoa kule tunakotoka, tutengeneze vipaumbele kwenye mikoa yetu. Kama tutafanikiwa hili kutengeneza ajira kwenye mikoa yetu tunakotoka, mimi naamini tatizo hili la wajasiriamali kufanya biashara ovyo kwenye nchi ya Tanzania litaenda kuisha.
Stephen Lusinde, makamu mwenyekiti wa shirikisho la wafanyabiashara wadogo nchini Tanzania, shukran sana kwa kuzungumza nasi kwenye Kinagaubaga.
Asante sana na.